Na akili za kibinadamu. Mafunuo haya ni halisi. Mafunuo haya ni halisi, na kila atakayesikia atauona huo uhalisia ndani ya moyo wake, kwa sababu uko ndani yake kwa confirm tunayozungumza kwa upendo mkubwa na kwa udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, amen. Let me say guys, nina furaha sana kwamba tunaendelea, tumekuwa tukiendelea. Mungu ametupa nafasi ya kuendelea kujifunza kwa kasi sana kweli ya Kristo, kuendelea kuchambua maandiko bila kupindisha kama yalivyoandikwa na kusema kile ambacho hata kama hatujazoea kusikia, lakini kwa sababu maandiko yanasema inabidi tuseme kama ilivyoandikwa. Leo niliposti kitu, wengine wakawa wanashangaa. Niliposti juu ya Hajiri na Sara. Nikasema Hajiri na Sara sio mfano wa kufundishia ndoa za mitara. Hajiri na Sara sio mfano wa kufundishia namna ya kuepuka kutembea na mjakazi au mfanyakazi. Sio mfano unaotumika kuelezea mambo hayo. Kama tukibaki kwenye maandiko, tunaweza tukatoka kwenye maandiko tukafikiria yote tunayotaka kufikiria. Lakini tukiamua kubaki kwenye maandiko na tukayapa maandiko nafasi ya kujitafsiri, kitu ambacho hatujakizoea mara nyingi, tukiapa maandiko nafasi ya kujitafsiri, hatuta struggle kabisa kuona mambo ambayo Mungu anayaona. Mara nyingi tuna struggle kuona kile ambacho Mungu anakiona kwa sababu hatutaki kubaki kwenye maandiko. Tunataka kutumia maandiko kuelezea mambo yetu. Hatutaki kutumia maandiko kuipa nafasi ya kujieleza. Biblia ni kitabu kinachojitosheleza. Mwanzoni nilijua kitabu ambacho kinahitaji backup. Inabidi uwe na vitabu kadhaa vya kuisaidia. Kumbe nilikuwa sijajua lengo la Biblia. Wakati naendelea kujifunza jinsi Mungu alivyojifunua kwenye maandiko, nikagundua kwamba Biblia ni kitabu kinachojitosheleza kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Imetafsiri mambo yote tunayohitaji kujua juu ya Mungu kwa namna mbalimbali, kwa mifano mbalimbali, kwa njia mbalimbali. Haleluya. Kwa hiyo mambo ni mema sana, na nina uhakika tunapoendelea kujifunza kuna watu wanapata vitu vingi sana. Kuna watu wanapata hakikisho la wokovu. Kuna watu wanapata uhakika wa kile ambacho Mungu amefanya pale msalabani. Kuna watu wanapata uhakika kwa nini wanaitwa Wakristo. Kuna watu wanapata uhakika kwa nini anaitwa mwamini. Kuna watu wanapata uhakika kwa nini anasema ameokoka. Kwa sababu ilifika hatua wokovu ni kama kitu cha kutegesha ambacho ukisogea hatua mbili mbele unaweza ukaidondosha. Yaani ni kama vile ufunguo wa gari umeshika hivi, ukiurusha tu vibaya unadondokea kule. Hivyo ndivyo ambavyo watu wengi wamebeba wokovu. Hawana uhakika na chochote. Lakini uhakika uko kabisa kwa namna maandiko yanavyochambuliwa kama tukibaki kwenye maandiko. So leo tutaendelea, na leo tutajikita zaidi kwenye maandiko ambayo hatujazoea sana. Oh, haleluya. Kwenye maandiko ambayo hatujazoea sana, lakini ni very powerful scripture. Sasa tumeangalia tangu mwanzo kwenye Luka 24, tumeangalia kwenye Luka 24 kama mnakumbuka, tukaona jambo la ajabu sana kwenye Luka 24 kwenye mstari wa 24. Nafikiri hapo kuanzia mstari wa 25, Yesu akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito na kuamini yote waliosema manabii. Enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito na kuamini yote waliosema manabii. Mstari wa 26 kwenye Luka 24. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Yesu anashangaa kwamba hawakuelewaga hichi kitu. Anasema akaanza katika kutoka Musa na manabii wote, akiwaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe. Kwa Yesu akaanza kwenye maandiko yote akielezea mambo yanayomhusu yeye mwenyewe. Kwa lugha rahisi, Yesu alipita kwenye vitabu vya Musa, Mwanzo, Kutoka, Kumbukumbu la Torati, Hesabu, mambo ya Walawi. Anachofanya kule ni kuonyesha mambo yanayomhusu yeye mwenyewe. Kwa lugha rahisi, ukipita kwenye kitabu cha Mwanzo utaiona injili ya Yesu. Ukipita kwenye Kutoka utaiona injili ya Yesu. Ukipita kwenye mambo ya Walawi utaiona injili ya Yesu. Ukipita kwenye Hesabu utaona injili kwa Yesu. Ukipita kwenye vitabu vyote vya Musa utaona injili ya Yesu. Lakini sio hivyo tu. Ukipita kwenye vitabu vyote vya manabii utaiona injili ya Yesu. Ndicho Yesu anachomaanisha hapa. Na nimesema injili maana yake nini? Kufa, mateso, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, ambayo inaleta toba au iletayo ondoleo la dhambi, iletayo kufutiwa dhambi, iletayo kuepushwa maovu, iletayo uzima wa milele, iletayo kuhesabiwa haki, iletayo masamaha ya dhambi. Hiyo ndiyo injili ambayo Yesu alikuwa anasema. Kwa mtu akikwambia injili ni habari njema, mwambie habari juu ya nini? Habari juu ya nini? Kwa sababu habari njema sio habari ya vitu vingine kulingana na maandiko. Achana na habari nilizowahi kusikia. Tukikaa kwenye maandiko tutagundua ya kuwa injili ni habari kweli, ni habari njema, good news, ambazo zinahusu nini? Kuteswa kwa Yesu Kristo, kufa kwake na kufufuka kwake, ambayo inaleta kitu kinachoitwa ondoleo la dhambi, kufutiwa dhambi, kuepushwa maovu, kupewa uzima wa milele, kupewa msamaha wa dhambi, pamoja na kuhesabiwa haki bure. Kwa hiyo haya yote niliyoyataja sio kazi ya mwanadamu, ni kazi ya Mungu. Na kama ni kazi ya Mungu, kazi ya Mungu ina nguvu kuliko kazi ya wanadamu. Mungu alichokifanya ni kazi ya uhakika sana. Hata kama wanadamu wote watakataa, lakini maandiko yanaonyesha kwamba kazi ya Mungu ni kazi yenye nguvu sana. Kwa hiyo wokovu ni kazi ya Mungu, kwa sababu kwa lugha moja ya haya maneno yote, kuondolewa dhambi, kufutiwa dhambi, kuhesabiwa haki, kama ambavyo tumesoma kwenye Luka 24, Matendo ya Mitume, kwa Paulo, kwa Petro, kwa Filipo, kwa Stefano, yote inaitwa wokovu, salvation. Maana yake mwanadamu ameokolewa kwenye something ambayo hakuweza mwenyewe kujiokoa nafsi yake. That is the gospel. Hiyo ndiyo injili kulingana na maandiko hata sasa. Kwa hiyo nataka leo twende ndani zaidi. Mwisho wa siku ukisema nimeokoka unamaanisha nini? Utaelewa. Mwisho wa siku ukisema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, unaelewa unachokisema. Mwisho sema unasema mimi ni mwenye haki wa Mungu, utaelewa unachokisema. Mwisho wa siku ukisema mimi ni mtakatifu wa Mungu, unaelewa unachokisema. Mwisho wa siku ukisema sina hatia, nimehesabiwa haki bure, unaelewa unachokisema. Tuache hatua za kupapasa papasa, tunaenda deep ili tuwe na uhakika, kwa sababu Wakristo wengi hawapendi kushare injili, hawapendi kuambia watu wengine habari za wokovu, kwa sababu wao wenyewe hawana uhakika na huo wokovu. Kwa sababu mara mtu awaambie unao, mara Mungu amwambie umepoteza, mara mtu amwambie leo unao, mara mtu amwambie njoo tena uchukue. Kwa hiyo imekuwa kama kitu cha kupata na kupoteza, kupata na kupoteza. Mara ukivaa suruali umepoteza, mara ukijipaka poda umepoteza wokovu, uendi mbinguni. Mara ukinyoa sijui nywele style gani, uendi mbinguni. Mara sijui ukifanya nini umepoteza wokovu. Mara, kwa sababu inaonekana kama ni kazi ya wanadamu, na wokovu ni kazi ya Mungu. Hata Yona anasema salvation and deliverance is of God. It's not the work of men. Na huko mbele tutamwangalia pia na Yona kabisa anavyochambua habari za wokovu. Hallelujah. Kwa tutaangalia leo jinsi Musa alivyohubiri Injili, jinsi manabii walivyohubiri Injili. Lakini hatutaweza kumaliza wote leo, tutamwanza Musa. Na Musa tukisema tunamwanza Musa, maana yake tunazungumza sehemu ambazo Mungu amezungumza na Musa na akaandika kwenye maandiko ya Mwanzo, Kutoka, Kumbukumbu la Torati, Yaani vile vitabu vyote vya Musa tutaviangalia, Musa alihubirije Injili. Kama Yesu anamwambia Kleopa na yule ndugu mwingine, akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Kwa Yesu alianza kuambia Kleopa na yule ndugu ambao walikuwa wanaenda naye Emau, ngoja niwaonyeshe kwamba mimi niko kwenye maandiko. Na akaanza kuwaonyesha. Je, Yesu amekaaje kwenye maandiko? Kwa hiyo tutaanza leo hiyo series kwa kuanza kuangalia habari mbalimbali. Leo tuangalie Ibrahim kidogo. Hallelujah. Tunaangalia Ibrahim kidogo. It will be very powerful. Hallelujah. Nataka niweke mambo mawili ya kuzingatia kabla hatujaanza kumcheki Ibrahim. Sio kile alichokisema Musa ni Injili, na sio kile alichosema manabii ni Injili. Ndio maana Yesu alionyesha kwenye hivyo vitabu mambo yanayomhusu. Kwa lugha rahisi, kuna mambo hayamhusu Yesu kwenye hivyo vitabu. Kwa just relax tunapoangalia kitu kimoja baada ya kingine. Tuanze kwa kuangalia kitabu cha Mathayo. Mathayo 19. Mathayo 19. Kuanzia mstari wa 7. Hapa ilikuwa ni ishu ya talaka ilikuwa inazungumzwa. Kwenye ishu ya talaka kuna mambo ambayo nataka tuyaone ambayo Yesu aliyasema. Sio kwa ajili ya kuzungumzia talaka, lakini kwa ajili ya kumzungumzia Musa. Wakamwambia jinsi gani Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha. Akawaambia Yesu akasema hivi, mstari wa 8, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Hii ina maana kuna mambo ambayo Musa aliyasema ambayo sio mapenzi ya Mungu. Narudia tena, kuna mambo ambayo Musa aliandika na akawapa watu ambayo hayakuwa mapenzi ya Mungu. Kwa mfano, kutoa hati ya talaka hayakuwa mapenzi ya Mungu tangu mwanzo, lakini kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya watu wakapewa nafasi ya kutoa talaka. Musa akawapa sheria ya talaka, ambayo leo sitaangalia hiyo sheria ya talaka kwa sababu lengo langu sio kuonyesha hiyo sheria ya talaka, lakini ni kuonyesha kwamba Musa alikuwa na mambo yanayomhusu Kristo, alikuwa na mambo ambayo Mungu amemwagiza kwa sababu Mungu alitaka yawe hivyo, lakini kuna mambo aliyafanya kwa sababu watu hawa walikuwa na shida, walikuwa na ugumu wa mioyo. Kwa sababu ya ugumu wa mioyo akawapa nafasi ya kutoa talaka kwa wake zao. Kwa hiyo haikuwa hivyo tokea mwanzo. Kwa sio kila kitu alichokisema Musa Mungu alikiapprove au alisema kiwe hivi. Alisema kwa sababu ya hali ya watu, sio hali ya Mungu. Kwa ugumu wa mioyo ulimfanya Musa atoe baadhi ya vitu kwa Waisraeli. Haleluya. Kwa leo tunaenda kidogo mbele. Nataka tuone mambo kadhaa ya muhimu sana. Sasa tunapoanza kumwangalia baba yetu Ibrahim na jinsi ambapo injili imehubiriwa tangu mwanzo kwa kupitia Ibrahim. Musa anaandika juu ya Ibrahim kama mtu anayeamini injili. Swala la kwanza, injili ilikuwepo wakati huo? Injili ilikuwepo wakati huo? Jibu ni kwamba ndio. Lakini injili haikuwepo kama injili, ilikuwepo kama ahadi ya injili. Tutaona kwenye maandiko. Kwa Abraham aliamini injili. Aliamini nini? Aliamini mateso ya Kristo, aliamini kufa kwa Kristo, aliamini kufufuka kwa Kristo, na watu kuondolewa dhambi, na watu kuhesabiwa haki, na watu kupewa masamaha ya dhambi, na watu kuepushwa maovu yao kama tulivyosoma tangu huko mwanzo. Kwa aliamini nini? This is very crucial. Tunaanza kuangalia habari za Ibrahim aliyeamini injili kama ahadi. Aliamini nini? Tuanze Waebrania 11. Waebrania 11, najua watu wengi wanajua kwa sababu ya Waebrania 11 mstari wa kwanza. Nitakushangaza kidogo jambo ambalo nimeliona wakati na tafakari juu ya Waebrania 11. Waebrania 11 mstari wa kwanza. Jambo la kwanza, Waebrania 11 haizungumzi imani ya kutafuta vitu. Hiyo inayosema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Haisemi hii imani inayotajwa hapo, tukitaka kuitafsiri vizuri Twende huku chini. Hii imani inayotajwa hapa sio imani yetu, ni imani ya wazee. Wazee walikuwa na imani ya kutarajia mambo yasiyoonekana. Kwa lugha rahisi, walimwamini Kristo kabla hajafa. Sisi imani yetu juu ya Kristo sio imani ya uhakika mambo yatarajiwayo. Ni tuna uhakika wa mambo yaliyopita. Mambo gani yaliyopita? Kristo ameteswa, Kristo amekufa, Kristo amefufuka. Kwa ajili hiyo tunapokea ondoleo la dhambi, tunapokea msamaha wa dhambi kwa sababu ya kazi yake. Hiyo ndiyo imani tuliyo nayo sisi, imani ya yaliyopita, siyo yajayo. Kwa nini? Kwa sababu huku chini anaanza, maana kwa hiyo, mstari wa pili, maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa wazee wetu walishuhudiwa kwa imani ya kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, kwa imani ya kutarajiwa yasiyoonekana, kwa imani ya kuwa na uhakika wa kile wanachokitarajia. This is very powerful. This is very powerful. Ukisoma huku chini inaitwaga Hall of Faith. Imani ya watu hawa wote, Biblia inasema walikufa wakati hawajaziona vitu walivyoamini. Kwa lugha rahisi, walikufa kabla Kristo hajaja. Ibrahimu alikufa kabla Kristo hajaja. Daudi, waamuzi, manabii wote walikufa kabla Kristo hajaja. Kwa lugha rahisi, nataka uelewe kitu. Imani ya Waebrania 11 sio imani yetu. Hii ni imani ambayo wazee walishuhudiwa. Sisi hatutarajii ijayo, tunaamini kilichotokea, kazi kamilifu ya Yesu Kristo, ya kwamba aliteswa, akafa, akafufuka. Hiyo ndo kazi aliyoifanya. Matokeo yake tuliposema tangu mwanzo ni ondoleo la dhambi, ambayo ni jambo la muhimu sana, au masamaha ya dhambi, au kufutiwa dhambi, au kuepushwa na maovu, kama ambapo Paulo, Petro, Filipo, Stefano na mitume wengine walisema. Sasa hapa anaanza kutaja Habili, Henoko, Nuhu, Ibrahimu, watu wengine wengi, Isaka, Yakobo, Musa, mashujaa wengine ambao ni wengi, wanatajwa wengi zaidi. Kuna wengine hata wakina Gideoni, wakina Baraka, wakina Samson, wakina Yefta, wakina Daudi, wakina Samueli na manabii wengi. Hawa walikuwa na imani, lakini imani ya kutarajia ahadi, ambapo Yesu alipokufa na kufufuka ahadi ilishatimia. Mimi siamini kwenye ahadi kwa habari ya Kristo. Naamini kwenye utimilifu wa ahadi aliyoahidi Mungu tangu zamani kwa vinywa vya manabii. Haleluya. Sasa ngoja tuende mbele kidogo. Kwa kuanzia mstari wa 8 ambao ndo Ibrahim anatajwa hapo. Tutasoma mpaka mstari wa 19. Ibrahim anatajwa kwenye mstari wa 8. Je, Ibrahim aliamini Injili kwa namna gani? Kwa imani Ibrahim alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale alipotakiwa kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi sio yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi wake, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye msingi ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Na kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni, wingi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika. Hawa wote wakafa katika imani. Angalia, walikufa katika imani, wasijazipokea zile ahadi. Maana yake bila kupokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Waliona ile ahadi wakashangilia na kukiri ya kwamba wenyewe walikuwa wageni juu ya nchi. Maana yake hata walipokuwa Kanani, walijua Kanani sio nyumbani kwao. Kanani ilikuwa ni lugha ya picha ya wokovu unaokuja baadaye. Kwa hiyo walikuwa wanatarajia mji ambaye mwenye kuubuni ni Mungu. Na kukumbusha tu jambo, tulisoma huku nyuma habari za hekalu. Yesu akisema bomoeni hili hekalu, ndani ya siku 3 nitalijenga. Maana yake anasema atajenga hekalu lisilojengwa kwa mikono ya wanadamu. Kama ambapo Abraham aliamini ya kwamba Mungu anajenga nchi ambayo mwenye kujenga ni Mungu, anaubuni na kujenga ni Mungu. Hiyo ilikuwa ni picha ya wokovu, na nitakuonyesha kwenye maandiko. Haikuwa Kanaani. Kanaani ilikuwa ni typology, ilikuwa ni sample, ilikuwa ni picha, ilikuwa ni ramani, lakini haikuwa nyumba yenyewe. Maana nyumba yenyewe ni wokovu unaotengenezwa na Mungu mwenyewe, wokovu unaofanywa na Yesu Kristo kwa mauti yake na kufufuka kwake. Sasa twende mbele, tutaona. Anasema maana lakini wao walipoona wakashangilia. Kama wao waliona na kushangilia habari hizi kabla hawajazifikia, ni hatari sana sisi tusiposhangilia mambo yaliyotokea miaka 2000 iliyopita na kushindwa kushangilia. Matokeo yake sasa hivi kila mtu yuko worried na kinachokuja. Yaani mtu anawaza zaidi Yesu atakayekuja mawinguni badala ya Yesu aliyempokea kwa sadaka yake iliyotokea pale, iliyofanyika pale Calvary na kufa na kufufuka kwake. Hawaamini kama kile kina nguvu kuliko kinachokuja. By the way, kinachokuja hakina maana sana kama umepokea kilichopita. Kwa lugha rahisi, mimi sina haja ya kuogopa habari ya siku za mwisho na siku za mpinga Kristo, sijui na siku ya kunyakuliwa na siku ya kufanya nini, kwa sababu maamuzi ya nitakuwa upande gani wakati wote ninayo hata sasa nilipompokea Kristo. I am settled. Nimepigwa muhuri na Roho Mtakatifu akaingia ndani yangu, akaniambia wewe ni mtoto wa Baba, wewe ni mwana wa Mungu. It is sealed. Siwezi kuanza kutetemeka eti kesho siku ya mwisho inaweza ikawa tarehe fulani, inaweza ikawa tarehe fulani, na kimbizana kimbizana huku, inaweza ikatokea hapa, mpinga Kristo atakuwa mweusi, atakuwa mzungu, atakuwa mambo 150 ambayo ni matokeo ya kutokuwa grounded na jambo ambalo limetokea miaka 2000 iliyopita. Ukiwa shallow kwa kilichotokea miaka 2000 iliyopita, unahangaika na miaka usiyojua, siku usiyoijua, ambao hakuna ajuaye tarehe, unahangaika. Na sitaki uhangaike. Sababu maandiko yanatupa solid truth ya ku remain in the Sabbath, kukaa kwenye rest ya Mungu, kukaa kwenye raha ya Mungu kwa sababu ya kazi ya msalaba. Kwa hiyo anaposema ule mji mwenye kuubuni ni Mungu, hata tunaangalia Yoshua mwenyewe alipowaambia Waisraeli ya kwamba anawapeleka kwenye nchi ya ahadi, kugundua kwamba ile ni lugha ya picha, inahitaji tu usome maandiko, huhitaji uwe na smart common sense. Maandiko yako smart kuliko my common sense. Ndio maana ukisoma kwenye Waebrania hiyo hiyo mlango wa 4 mstari wa 8, namba nianze 7 6. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anahubiri habari za Kanaani, alikuwa anahubiri habari za wokovu unaopatikana ndani ya Yesu Kristo. Ndio maana wengine waliasi. Biblia inasema hawa waliasi wokovu. Ndio maana ukisoma juu kwenye Waebrania 4 mstari wa kwanza anasema, basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana amekosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema kama vile wao. Kwa huyu mwandishi anasema hata hawa walioandikiwa barua wamehubiriwa habari njema kama wale. Habari njema nimesema nini? Ni habari zinazohusika na kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Anasema sisi tumehubiriwa habari njema vile vile kama wao, lakini neno lile walilosikia halikuwafaa wao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Maana yake kuna waliosikia wakapata imani, kuna waliosikia hawakupata imani. Kwa wale waliosikia wakapata imani ndio walioamini, wakiwepo wakina Ibrahim, wakiwepo wakina Yoshua, wakina Caleb. Wengine walikataa. Kwa injili ilihubiriwa wao wakakataa again. Mwandishi wa Ibrania mlango wa 4 anasema hivi, Tuangalie na sisi tuje tukakataa kama wao. Walikataa Injili. Kwa hiyo nauliza Waisraeli kwa nini waangamizwe? Wamekataa, walikataa Injili. Tumekuambia hivi, huku mwanzo, huku kwenye vitabu vya zamani, Injili ilikuwa inatajwa kwa lugha ya picha au ahadi au mifano. Anasema maana sisi tulioiamini tunaingia katika raha yake. Mstari wa 4 anasema hivi, kwa maana amenena siku ya saba mahali fulani, asema Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote. Tangu mwanzo nimekuwa nikisema kazi ya msalaba ni kazi ya Mungu, kazi ya wokovu ni kazi ya Mungu. Ndio maana Mungu alipomaliza akasema imekwisha. Maana yake I've done my work, it is the best of the best. Kazi ya Mungu ni best, ni nzuri. Anasema na hapa hataingia rahani mwangu. Sasa tukafika ule mstari wa 7 unasema aweka tena siku nyingine, akisema katika Daudi, baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake msifanye migumu mioyo yenu. Kwa hiyo Daudi baadaye anakuja kusema ya kwamba msifanye migumu mioyo yenu, msikie sauti, mbali na kwamba tayari walishafika Kanani. Maana yake Kanani haikuwa destination, ilikuwa ni prophecy of the salvation through Jesus Christ. Hapo ndipo maandiko anaposema, sio shemeji. Sema maana kama Yoshua angaliwapa raha, asingalinena siku nyingine baadaye. Maana yake kama raha ya Sabato ilikuwa ni Kanani ambayo Yoshua aliwafikisha, Mungu asingekuwa na haja ya kunena tena kwa kinywa cha Daudi ya kwamba Mungu ananena ya kwamba wasifanye mioyo yao migumu ili awape raha. Kwa raha ilikuwa haijaonekana kwao. Mstari wa 10 anasema hivi. Mstari wa 9 anasema hivi, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Kwa hiyo anasema hivi, Mungu amemaliza kazi yake akastarehe. Kama Mungu amemaliza kazi yake akastarehe, anasema hivi, basi iliyobaki ni kwa sababu binadamu hawajastarehe kwa kazi aliyomaliza Mungu. Ndio maana anasema msalaba, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo ni kazi kamilifu ya Mungu ambaye kila mwanadamu anatakiwa aiamini ili aingie katika raha ya Mungu. Bwana asifiwe. Ndio maana Yesu anaitwa Bwana wa Sabato, maana yake mmiliki wa Sabato. Ndio maana ya the Lord of Sabbath. Kwa Yesu kama mmiliki wa Sabato, yeye anachosema ni kwamba mimi nimekuja ili mpate rest, mpate kupumzika. Kupumzika kwenye nini? Kwenye jitihada za wanadamu kutaka kumpendeza Mungu, au kutaka kukubaliwa na Mungu, au kutaka kusamehewa dhambi, au kutaka kuepushwa na maovu. Binadamu afike sehemu akasettle in the real gospel, in the true gospel. Tusipofika sehemu tukasettle, we are in trouble. We are in trouble. But thank God because we are hearing the gospel. We can't be in trouble. Tunaingia katika sabato yake kwa kumwamini Yesu Kristo, kazi yake aliyoifanya. Kwa ndicho nitakataka uone Waebrania, turudi kwenye Waebrania 11 tumalizie hiyo sehemu. Waebrania 11 kwenye ile Ibrahim. Je, Ibrahim aliamini habari za ufufuo? Ndicho ambacho natakiwa tukione na sisi. Aliamini habari za kufa na kufufuka. Waebrania 11. Haleluya. Anasema mstari wa 13, hawa wote wakafa katika imani. Maana yake walikufa wakiwa wanakiona habari za Yesu Kristo, wasijazipokea wakati hawajapokea zile ahadi. Mstari wa 13, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hao wasemao maneno hayo waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe, na kama wangalikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao. Kwa nini Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao? Kwa sababu hawa watu walikuwa wanaamini kile ambacho Mungu anataka waamini. Ndio maana anaitwa Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka. Sehemu nyingine akasema hivi, Yesu akasema Mungu sio Mungu wa watu walio wafu. Maana yake wote walio ambayo Mungu anawataja kwamba mimi ni Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahim, anachosema mimi ni Mungu wa walio hai. Maana yake kuna mtu ambaye anaishi kwa sababu aliamini juu ya ufufuo wa wafu. Ndicho alichoamini akina Ibrahim.
Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Sasa tutataka kuona huo mji ni upi. Kwa imani Ibrahim alipojaribiwa, anaanza kutoa tafsiri ya mambo yaliyoko juu. Kwa imani, kwa nini? Kwa imani Ibrahim alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu. Halo. Wakati huo Isaka alikuwa mtoto pekee wa Ibrahim. Na tunajua ya kwamba Yohana 3:16 inasema, hivi inasemaje tena? Ukisoma mstari maarufu yani da. Yohana 3:16 sema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Kumtoa pale hamaanishi kumtupa, lakini ni kumweka kwa nafasi ya kufa, maana ya kutoa kama dhabihu, kumdhabihu, kitu ambacho Ibrahim alifanya. Kumbuka alikuwa na mtoto wa pekee. Kuna kitu alichokuwa anaamini, ndio maana alikuwa tayari kutoa mtoto wake afe. Alikuwa anaamini anaweza kufufuka. Haya sio maneno yangu, tutaona. Kwa imani Ibrahim alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu. Naye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa wa kwanza pekee, kama Mungu alichofanya. Na naam, yeye aliyeambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa, katika Isaka uzao wako utaitwa, na huyo Isaka ndiye anayetolewa. Akihesabu ya kuwa Mungu, I love this. This is what Ibrahim believed. Ibrahim aliamini hiki. Ibrahim aliamini hiki. Kwa nini mimi na wewe tusiamini? Ibrahim aliamini nini? Anasema akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena toka huko. Kwa mfano, naomba unote kama una Biblia yako pigia mstari kwa mfano. Kwa Isaka kutolewa sadaka ilikuwa ni mfano. Mfano wa nini? Wa kifo cha Yesu Kristo. Kwa mfano, Ibrahim aliamini juu ya Yesu Kristo, ingawa aliishi miaka mingi kabla Yesu Kristo kufa. Actually kuja tu, alihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu. Kilichomdrive Ibrahim akubali kumpeleka Isaka mlimani akamtoe sadaka, kama Mungu alipompeleka Yesu mlimani akamtoe sadaka, ni hiki kimoja. Anaamini ya kwamba akifa atafufuka. Ndivyo ilivyoandikwa kwenye Waebrania 11 mstari wa 19. Ibrahim alikuwa ni mwamini, ndio maana anaitwa baba wa imani, ambaye aliamini kwenye kuhesabiwa haki. Arabosheketa. Anasema hivi, kwa imani Ibrahim anasema akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena toka huko. Kwa Mungu alipokuwa anamtoa Yesu, Ibrahim alikuwa ameelewa hicho. Ndio maana Yesu alipokufa akafufuka. Mungu alipomfufua kutoka kwenye wafu, hiyo ni Injili. Ndio maana Paulo anasema pasipo ufufuo hakuna Injili, Injili yetu inakuwa bure. Kwa mtu anayeamini kufa kwa Yesu na haamini kufufuka kwake, hawezi kuamini Injili. Kwa sababu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, akafufuliwa kwa ajili ya sisi kuhesabiwa haki. Ndipo Paulo anachosema. Sasa nataka tuone jambo lingine. Sasa naomba tuhakikishe haya maneno kwa Waebrania, Warumi 4. Kitabu cha Warumi 4. Tunamzungumzia Ibrahim aliyeiamini Injili. Aliamini Injili gani? I believe the gospel. I am saved. Nimeokolewa kwa sababu ninaamini Injili. Injili ya Yesu Kristo nayohubiri ndiyo iliyoniokoa. Warumi 4 mstari wa kwanza. Basi tusemeje juu ya Ibrahim baba yetu kwa jinsi ya mwili? Paulo anawaandikia Warumi. Kwa tunaendelea kufanya expounding of scripture considering Abraham as a believer of the gospel. Basi tusemeje juu ya Ibrahim baba yetu kwa jinsi ya mwili? Kwa maana ikiwa Ibrahim alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Maana andiko yasemaje? Ibrahim alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa haki. Aliamini nini kwa Mungu? Tumeshasoma kwenye Waebrania 11. Lakini kwa mtu afanyaye kazi, Ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa deni. Lakini mtu asiyefanya kazi, bali anamwamini yeye ambaye humhesabia haki asiyekuwa mtauwa, imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa haki. Labda niseme jambo hapa. Anapozungumzia asiyefanya kazi, hamaanishi kazi za kibinadamu. Anamaanisha kazi ya kumpa mtu wokovu. Hiyo ndo context yake. Kazi ya kumpa mtu wokovu. Maana yake mtu anayeamini ya kwamba bila kufanya chochote Mungu amemhesabia haki, hiyo inaitwa neema. Maana yake amepewa asichostahili. Ndicho ambacho anasema hapa. Lakini kama amefanya mambo mazuri, Mungu anatakiwa ampe haki kama deni kwa sababu amestahili. Lakini ikiwa Mungu amempa bila kustahili, hiyo inaitwa neema. Neema maana yake something freely given that you didn't deserve. Kitu unachopewa bure ambacho haukustahili. Anasema kama vile, lakini mtu asiyefanya kazi bali anamwamini yeye ambaye amhesabia haki asiyekuwa mtauwa, imani yake huyo imehesabiwa kuwa haki. Kama vile Daudi aunenavyo, uheri wake mtu yule ambaye Mungu amhesabia kuwa haki pasipo matendo. Maana anasema heri mtu yule ambaye Mungu anamhesabia haki pasipo matendo. Anasema Daudi. Kwa hapa amepita kwenye Zaburi ya Daudi akakoti tena maneno bila kutokea hewani. I like how Peter, Paul and others taught the gospel. Hawakutokea hewani. Kwa Daudi alisema heri mtu yule, heri aliyosamehewa makosa yao na aliyositiriwa dhambi zao. Heri mtu yule ambaye Bwana hamuhesabii dhambi. Kwa kuna mtu ambaye Bwana hamuhesabii dhambi, ni mtu aliyemwamini Mungu. Kwa Abraham alimwamini Mungu. Kwa Abraham alimwamini Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema heri mtu ambaye Bwana hamhesabii dhambi. Je, basi uheri huo ni kwa waliotahiriwa au kwa wale wasiotahiriwa? Anasema kwa kuwa twanena ya kwamba kwake Ibrahim imani yake ilihesabiwa kuwa haki. Alihesabiwaje basi? Alipokwisha kutahiriwa au kabla hajatahiriwa? Maana yake anazungumzia alipoishika Torati au kabla hajaishika Torati au kabla ya kutaka kutahiriwa. Maana alitahiriwa kabla Torati haijaletwa. Anasema si baada ya kutahiriwa bali kabla ya kutahiriwa. Maana kabla ya Torati kuja, Ibrahim alikuwa na imani tayari. Naye alipokea dalili hii ya kutahiriwa, muhuri ya ile haki ya imani aliyokuwa nayo kabla hajatahiriwa. Maana yake aliamini, kwa sababu tohara maana yake ni picha ya Agano Jipya. Anasema aliamini kabla hajatahiriwa juu ya tohara ambayo inatokana na imani. Unasema kutahiriwa mioyo, ijapokuwa ili na wao pia wahesabiwe haki. Maana yake ndio maana Paulo anasema hivi, kwa habari ya Injili, kwa habari ya kuwa ndani ya Yesu Kristo, hakuna kutahiriwa au kutotahiriwa. Kwa lugha rahisi, Wayahudi walikuwa wanasema ili uwe umeokoka lazima utahiriwe. Paulo akasema uwe umetahiriwa au hujatahiriwa, umetenda matendo ya sheria au hujatenda matendo ya sheria, ukiweka imani yako juu ya Yesu Kristo umehesabiwa haki na unapewa kipawa cha haki ambapo ni Roho Mtakatifu anapaa ndani yako, anakaa ndani yako. Maana yake Mungu anakaa ndani yako. Haleluya. Anasema tena awe baba ya kutahiriwa kwa wale ambao sio waliotahiriwa tu, bali pia wazifuatao nyayo za imani yake ya baba yetu Ibrahim aliyokuwa nayo kabla hajatahiriwa. Kwa hiyo imani aliyokuwa nayo ni imani juu ya Yesu Kristo kama ahadi, kama alivyosema kwenye Waebrania 11. Anasema hivi, kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahim na uzao wake, si kwa sheria bali kwa hali haki aliyohesabiwa kwa imani. Maana ikiwa wale wa sheria ndio warithi, imani imekuwa bure na ahadi imebatilika, kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira. Maana pasipokuwa na sheria hapana kosa. Tumesoma juzi hii vizuri, kama pasipokuwa na sheria hapana kosa. Sasa nataka tuangalie hapa mbele. Kwa hiyo ilitoka katika imani iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wake wote, si kwa wale wa tohara tu, bali kwa wale wa imani ya Ibrahim. Imani ya Ibrahim, aliamini juu ya ufufuo. Sawa? Anasema mstari wa 17, kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi. Baba wa mataifa mengi sio awe baba wa Tanzania, baba wa Kenya, baba wa Uganda, awe baba wa wote wa imani. Ndio, hawa ndio mataifa mengi.
Mataifa mengi ni mimi na wewe tunaoamini kwenye kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo kama sababu ya kuhesabiwa haki, kwa sababu ndivyo alivyoamini Abraham, sawa sawa na Ibrania 11. Anasema ayatajaye yasiyokuweko kana kwamba yamekwisha kuwako. Ndicho ambacho Mungu alikuwa anatamka. Anatamka habari za yasiyokuweko kana kwamba amesha kuweko. Anataja ahadi zake ya kumfufua Yesu kwa kutumia mfano wa Isaka. Alikuwa anaonyesha yasiyokuwepo kana kwamba yamekwisha kuwapo. Abraham akaamini hiyo. Anasema naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Naye asiyekuwa dhaifu wa imani Ibrahim alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri kama wa miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu, huku akijua ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Ukombozi maana yake. Kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni nini? Haki. Walakini haikuandikwa kwa ajili yake tu kwamba ilihesabiwa haki kwake, bali kwa ajili yetu sisi. Unaona tunavyoingia kule ndani. Sisi mtakaohesabiwa vivyo hivyo, sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu. Hiyo ndio injili aliyoamini Abraham, ndio injili ambayo natakiwa tuamini sisi. Injili isipokuwa na mateso ya Yesu na ufufuo wake, sio injili. Ni maneno ya propaganda au maneno ya kawaida ya maisha. Ujasiriamali ni mzuri, lakini sio injili. Sijui masuala 1 2 3 ya maisha ni mazuri, lakini sio injili. Injili Mungu ameipa heshima ya kwamba ni sisi kuhesabiwa haki mbele za Mungu kwa sababu ya mauti ya Yesu Kristo, sio kwa sababu ya chochote alichokifanya mwanadamu zaidi ya imani. Anasema bali kwa ajili, mstari 28, bali kwa ajili yetu sisi mtakaohesabiwa vivyo hivyo, sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Hapo ndo center iliyopo ya gospel, nataka uione. Alitolewa kwa ajili ya makosa yetu, mstari wa 25 Warumi. Alitolewa kwa ajili ya makosa yetu, alitolewa kwa ajili ya makosa yangu Yesu. Alifufuliwa ili nipate kuhesabiwa haki. Kwa hiyo ndani ya Yesu, nazungumza kwa mtu ambaye yuko ndani ya Yesu, ameamini kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Ndani ya Yesu wote waliomwamini wakiweko ndani ya Yesu, kwa ajili ya makosa yao Yesu alikufa, na alipofufuliwa wote wamepata kuhesabiwa haki mbele za Mungu. Kwa hiyo wanapata uheri, wanapata uheri aliokuwa unaosema Daudi ya kwamba heri waliositiriwa dhambi zao, heri waliositiriwa dhambi zao. Watu gani wanaohesabiwa haki bure? Kwa sababu gani? Ya kumwamini Yesu Kristo. I believe in free forgiveness of sin because of the function, the work of the cross, the finished work of Christ, kazi aliyofanya Kristo kwa ajili yangu. Hicho aliamini Ibrahim, hicho aliamini. Kama aliamini, mimi ni nani hata nisiamini? Wewe ni nani hata usiamini? Wewe unayenitazama ni nani hata usiamini mambo makubwa namna hii ambayo maandiko yameweka wazi? Haleluya, haleluya. Sasa nataka tuangalie ule uheri ulikuwa unatamkwa kwenye mstari wa 7 uko wapi? Uko kwenye Zaburi ya 32 mstari wa 3 hadi 8. Wa kwanza hadi pili. Zaburi ya 32. Kwa Daudi pia aliona uheri wa mwenye haki. George ni Rumi 4:25. Daudi pia aliona hiyo kwenye Zaburi ya 32. Zaburi ya 32 mstari wa kwanza. Psalm 20:32. Heri aliyesamehewa dhambi. Heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Angalia Daudi anachosema. Daudi anatamka Matokeo ya ufufuo ambayo tumesoma kwenye Warumi 4:25, alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki. Na kwenye mstari wa 7 Daudi anasema, heri waliosamehewa makosa yao na waliositiriwa dhambi zao. Heri ya mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi. Hayo ni matokeo ya kazi ya msalaba. It is settled. It is settled. Bwana asifiwe. Wakati nataka niseme mambo machache ili tumalizie, tuingie kwenye maombi alafu tumalize kwa siku ya leo. Ibrahim anaitwa baba wa imani kwa sababu alikuwa mtu wa imani. Imani yake sio imani ya kuhamisha milima inayozungumziwa hapa. Imani ya Ibrahim ni imani juu ya kazi aliyofanya Yesu, ambayo tangu mwanzo tumekuwa tukizungumza. Na tunapotaja imani ya Ibrahim tunamtukuza Kristo. Tunamtukuzaje Kristo? Kwa kuamini na kubaliana na kazi aliyofanya. Hakuna kitu kibaya kama kuidharau kazi ya msalaba. Walioidharau kazi ya msalaba ndio wanaitwa wana wa Kora, wale waliotaka kuwaongoza watu kurudi Misri, ardhi ikawameza. Walioidharau kazi ya msalaba ni wale ambao waliambiwa waende Kanani, wakadharau uwezo wa Mungu kuwafikisha Kanani, maana yake kuwapa wokovu. Wapelelezi walivyotumwa wale 12 wakamwasi Mungu baada ya kupewa ripoti juu ya hali ya kule. Ni kweli ni kazi ngumu mtu kufa kwa ajili ya watu ambao hawamkubali. Ni kazi ngumu, lakini ilikuwa ni kazi ya Mungu. Mungu aliridhia Yesu Kristo apitie hiyo hali. Ni hatari kubwa sana kuidharau kazi ya msalaba kwa jambo lolote unalolifanya. Maisha yako yanatakiwa yaanzie kwenye kazi ya msalaba. Uhusiano wako na Mungu unatakiwa uanzie kwenye kazi ya msalaba, sio jitihada na matendo yako. Matendo yako yanatakiwa yawe mazuri mbele za watu, kwa sababu ni muhimu kuwa na matendo mema, lakini hatutumii matendo mema kudai haki mbele za Mungu, kwa sababu Kristo anatosha. Mtu mmoja maarufu zamani alisema, Mungu hahitaji matendo mema ili kuhesabia haki, japokuwa jirani yako anahitaji. Jirani yako anahitaji akuone ukiwa unatembea katika upendo, lakini sicho Mungu anachotumia. Mungu anachotumia kutuhesabia haki ni kazi yake aliyofanya ndani ya Yesu Kristo. Tuache kuidharau msalaba. Tuache kudharau kazi kamilifu ya Mungu. Tumpe Yesu heshima yake. Tukienda mbele za Mungu, tuombe kwa jina la Yesu. Kuomba kwa jina la Yesu sio lazima utamke katika jina la Yesu. Ni kuwa na ukamilifu ulioko ndani ya Yesu Kristo. Maombi yako yanakuwa na maana sana. Lakini ukienda mbele za Mungu kuomba, alafu unaanza kusema nimefanya haya, nimefanya haya, ni kama vile kama yule Farisayo. Natoa zaka ya mapato yangu yote, Mungu naomba unisikie. Nimefanya mambo mazuri, Mungu naomba unisikie. Hiyo inaitwa kuitukana msalaba. Unakuwa unafanya kama wana wa Kora. Unakuwa unafanya kama wale wapelelezi 10 walioamini kwenye jitihada zao. Yet jitihada zao ziliwanyima kwenda Kanani. Maana walipojitazama wakaona hawawezi, hawakumgeukia Mungu na kutazama uwezo wa Mungu kuwaokoa. Wakasema kule tumeona wana wa Anaki, watu wakubwa wenye nguvu sana, hatuwezi kwenda kwenye mji ule. Watu wakariot, watu wakamtukana Mungu, watu wakasema Musa na Mungu wako umetuleta uje utuue jangwani, turudishe Misri. Watu wakataka kurudi kwenye utumwa ambao Mungu aliwatoa, kwa sababu hawakutaka kumtazama Mungu na uwezo wake wote wa kuwaokoa na kuwasaidia. Lakini wako wachache. Biblia inasema wawili kwenye ile generation ya watu wazima ndio walioingia Kanani, Yoshua na Caleb, kwa sababu wao walisema kweli ule mji ni mkubwa, ule mji una nguvu, wale watu walioko kule ni majitu, lakini Mungu ametupa mji huu.
Mungu ametupa nchi hii, Mungu ametupa eneo hili, hakika Mungu atatusaidia. Akasema msimuasi Mungu, angalieni kazi ya Mungu, msiangalie jitihada zenu, msiangalie uwezo wenu wa kupigana, msiangalie silaha zenu, mwangalieni Mungu. Look unto God. Ukimtazama Mungu unapata nguvu ya kushinda. Nguvu ya kushinda haikuwa kwenye silaha zao, haikuwa kwenye ukubwa wa maumbo yao. Hata kama waliwaona wale kama mapanzi, wao wakawa ni majitu. Nguvu yao ilikuwepo kwenye kuamini kazi kamilifu ya Mungu ndani ya Yesu Kristo. Walitakiwa watazame ahadi, kwa sababu maana ya nchi iliyojaa maziwa na asali haina maana ile nchi ilikuwa inatoa maziwa na asali. Ilikuwa ni lugha ya kazi kamilifu ya msalaba ya Yesu Kristo. Kwa sababu walipoenda kupeleleza hiyo nchi hawakuja na lita za maziwa, wala hawakuja na mizinga ya asali. Walikuja na vishada vya zabibu ambao mtu mmoja hakuweza kubeba, ilibidi watu wawili wabebe vile vishada. Ni vizito. Ndicho ambacho kilikuwa kinafanyika. Ni vizito, hakuna mwanadamu aliyeweza kubeba. Walibeba watu wawili. Kulikuwa na mzabibu. Lakini nini maana ya nchi iliyojaa maziwa na asali? Maziwa yanatengenezwa na ng'ombe, binadamu anakunywa bila kutengeneza. Asali inatengenezwa na nyuki, binadamu anakula bila kutengeneza. Asali na maziwa ni ishara ya raha ambayo Mungu aliwaandalia wampendao, ya kwamba watafaidi kazi ya mtu mwingine. Kazi ya kutengeneza asali ni ya nyuki. Very powerful, very hard working. Lakini watu wengine wakafaidi kazi hiyo. Ng'ombe anakula majani na kucheua na kula tena ili tukamue maziwa. Maana yake maziwa ni kazi ya mtu mwingine. Ukombozi ni kazi ya Yesu. Tuheshimu kazi ya msalaba. Tuombe. Baba, asante kwa sababu ya kila mtu aliyekuwa anasikiliza. Naamini kwa neema yako kuna kitu amepokea. Kila mtu kwenye moyo wake anainuka kwenye kuheshimu kazi ya msalaba na kuipa 100% ya nafasi ya ukombozi ulio kwenye maisha yake. Kazi sio yumba au kuteketea au kuyumbishwa, kwa sababu ni kazi ya Mungu, na kazi ya Mungu haiwezi kuyumba kwa sababu ni kazi iliyokamilika. Katika jina la Yesu, wakati wote tupe kuiamini kazi hii, maana huko ndipo kulipo masamaha ya dhambi, kuhesabiwa haki, kuepushwa maovu na kupata uzima wa milele. Katika jina la Yesu, inaomba kwa ajili ya kila anayesikiliza, maisha yake ni halisi ndani ya Kristo. Mungu umsaidie chochote ambacho ni kigumu kwake, akaone msaada wako katika jina la Yesu. Hata wakati huu, wakati watu wako na fia na hofu za aina mbalimbali, neema yako inawalinda watu wako, maana Mungu anawalinda watu wake. Hakika tunalindwa na nguvu za Mungu katika Kristo Yesu. Amen. I love you guys. Tuonane kesho. George Yohana, asante, nimefurahi kukuona. Furahi kukuona George Yohana. Joyce, nimefurahi kukuona. Mungu awabariki sana. Tupungiane tu hewani wadau waliokuja. Florence, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana sana sana. Florence, Mungu akubariki. Dawson, Mungu akubariki sana. Asante kwa kualika watu. Wow. Mko wengi sana leo. Nashindwa kuwa mention wote. My brother uliojiunga leo. David Kalemela, God bless you much, my brother. See you tomorrow, please don't miss. Agronomist, my brother to Chuomet. God bless you guys. Tutaonana kesho. God loves you. And I love you too. See you tomorrow. Amen. God's Standard by Apostle Shemeji Melayeki.